Mkubwa sana kwa sababu yeye ndo bosi kubwa, yeye ndo bosi wetu. Kwa maana naamini kabisa asingekuwa yeye bosi wetu, basi ni mimi, hata mimi nisingekuwa maarufu, kwa sababu nipo kwenye moja ya ofisi zake, kwa sababu nimejulikana ITV, na kama unavyosema ni muda mrefu kweli, mpaka sasa hivi na miaka 19, ni umri wa mtu mzima. Miaka 19 nipo kwenye kituo cha ITV, nafanya kazi ya ITV. Kwa hiyo naamini namfahamu vizuri. Kwa hiyo yani ni mengi.
Na unawaambiaje Watanzania ambao wanaendelea kuzungumza vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na suala hili zima la msiba na vitu ambavyo vinaendelea vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Wewe ungeshauri nini au unazungumziaje hili swala?
La kwanza ni tukumbuke mema aliyofanya. Hakuna binadamu anakosa mapungufu, lakini kwangu mimi binafsi sijayaona mapungufu yake. Naomba vyombo vyote vya habari vizungumzie mema ambayo kunafanya, ambaye hata jamii sisi au wengine wananchi ambao wako chini, wengine hawajamuona Reginald Mengi moja kwa moja au live, lakini wanayasikia mambo anayofanya ya kijamii, wanayakubali. Kuna watu wengine wako mbali, lakini wanaguswa na yale anayokuwa anafanya Dr. Reginald Mengi ambaye yanahusu jamii. Ndio.
Aya, asante sana, nashukuru.
Asante.
Pole sana kwa msiba.
Asante.